Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kutokana na kitendo cha mauaji kilichotokea Agosti 1 mwaka 2024 wilayani Kiteto mkoani Manyara, serikali imekemea kitendo hicho cha mauaji yaliyomuhusisha Robert Endrango aliyemuua mke wake kwa kutumia kitu chenye ncha kali shingoni. Chanzo kikidaiwa kuwa ni ugomvi wa kugombea mahindi yaliyokuwa shambani ambayo mtuhumiwa aliyataka kwa nguvu huku mkewe akimkatalia asifanye hivyo.
Ni taarifa zenye majonzi sana. Wamekwenda shambani, wamekuwa wakisigana mara nyingi, na bahati nzuri najua mwenyekiti unafahamu hili jambo mara nyingi sana, lakini tumempoteza mama huyu, na tukio hili limefanyika la ukatili mkubwa. Baba amemnyanyasa mama huyo ambaye amekuwa ni mke wake, sio? Wamekuwa na mahusiano na yeye. Kuna mtoto yuko pale wa miaka 7 anashuhudia mama yake sasa anafariki dunia. Ni jambo la kikatili kabisa, ni jambo la simanzi kabisa. Tunapaswa kulikemea kwa nguvu zote, na ndiyo maana ninasema katika wilaya ya Kiteto vitendo vya ukatili hakika havikubaliki. Mtoto mdogo yule, wamekwenda watu wangu kumwangalia, mtoto analia muda wote, anamkumbuka mama yake, ameshuhudia mama yake akiaga dunia. Ni jambo la simanzi. Natoa pole kwa wanapaltimbo, natoa pole kwa wanambeli wote kwa vitendo hivi vya kikatili. Nataka kila Mtanzania asikie sauti hii kutoka Kiteto kwamba wilaya ya Kiteto kwa pamoja hatukubaliani na vitendo vya ukatili. Kwa kweli hatuwezi kukubaliana na hilo.
Mimi huyu aliyefanyiwa tukio kama hili ni mtoto wa kwangu wa kumzaa mimi. Na masikitiko makubwa sana, liliniuma sana. Mimi niko mbali, niko Mtera. Nilipigiwa simu asubuhi saa 12, naambia mtoto wangu kafa. Iliniuma sana, ila nasikitika kabisa. Mimi ndio mhusika kabisa katika tukio hili.
Swala hili si zuri na halipendezi, na hasa tunalipiga sana vita na tunaomba viongozi wa ngazi za juu waweze kulifuatilia, na sisi kama wananchi tuko tayari kuwa nyuma ya viongozi wetu kuhakikisha tunakemea hili swala.